Zanzibar, nimezaliwa na kukulia Zanzibar, ambapo Kiswahili ndio kila kitu kuhusu maisha yetu. Tulijifundisha lugha nyingine hizi za Kiingereza, Kiarabu na lugha nyingine baadaye katika maisha. Na kwa hivyo huwa wanasema Wajapani kwa msemo wao kwamba samaki huwa haijui kwamba karoa, maana kila wakati tupo kwenye maji, sio? Na sisi ka Zanzibar hatujui kwamba tumeroa, maana kila wakati tupo Kiswahili. Kwa hivyo wakati mwingine hata hujui kama Kiswahili kina ni sehemu yako, kwa sababu tayari ni sehemu yako ambayo mmeumbwa pamoja. Ndio mfupa, ndio damu, ndio pumzi, ndio kila kitu. Kwa hivyo wakati tunasoma skuli, inawezekana wakati tunasoma skuli mwanafunzi akafeli Kiswahili kwa sababu hakichukulii kwamba ni somo la kumpotezea muda mwingi. Akapasi masomo mengine, akapasi chemistry na Kiingereza na biology na mengine, kwa sababu haoni Kiswahili kwamba ni sehemu kubwa katika
But was biology, was it in Kiswahili as well, or was it like
Katika kiwango cha darasa la kwanza mpaka la saba ni kinasomeshwa Kiswahili. Maanake bila shaka ni mchanganyiko wa masomo yaitwa sayansi jamii, sijui sasa wanahitaji. Mimi nilipokuwa ninasoma udogo wangu kuitwa sayansi jamii, ni masomo pamoja ndani ya chemistry na biolojia na fizikia zimo katika kundi moja la sayansi jamii. Lakini ukianza masomo ya sekondari hapa mnaita upili hapa Kenya, inaanza kusomeshwa Kiingereza. Bila shaka ni kijembe chengine hicho, kwa sababu mwalimu ambaye anafundisha biolojia kwa Kiingereza anaandika zile notes mnaita kwa Kiingereza, lakini anafundisha kwa Kiswahili na mijadala darasani mnaiendesha kwa Kiswahili. Panapokuja wakati wa kujibu maswali ya mitihani sasa inabidi sasa ukahifadhi wa Kiingereza uje ujibu wa Kiingereza, lakini sivyo ambavyo ulisoma, sivyo ambavyo uliishi nacho. Na nilikuwa ni mtihani mwingine. Juzi nimekuta katika vichekesho ambavyo hapa Kenya, mchekeshaji mmoja akasema kwamba anawatania marais wa Kenya, Uganda, Tanzania kadhalika. Kikwete wakati anaacha urais anaambiwa na Kagame kwenye WhatsApp group kwamba kwa nini usiandike kwa Kiingereza? Mmoja kutoka Rwanda, Kagame akamwambia aliko mwenzake kwamba unajua uko TZ kuna Tanzania, hata hicho Kiswahili anasoma hicho Kiingereza anasoma kwa Kiswahili, ataandikaje kwa Kiingereza? Ni kwa sababu Kiswahili ndio maisha yetu, ndio kila kitu kuhusu sisi, na Kiingereza na lugha nyingine zinakuja baadaye, tunazitumia kwa sababu tunazihitajia tu, si kwa sababu zina maana yote katika maisha yetu zaidi ya hapo.